Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala rasulina al-Mustafa wa alihi wa ashabihi ash-shurafa wa man ittaba'a hudahum waqtafa. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rasailun min al-Qur'ani al-Karim, risala kutoka katika Qur'ani tukufu. Risala yetu ya leo ni msingi mkubwa sana katika mabadiliko kwenye maisha yetu, kwenye shughuli zetu, kwenye taasisi zetu na kwenye kila kitu chetu. Ni msingi mkubwa sana wa mabadiliko. Sikiliza Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyosema katika aya za Surat Ar-Ra'd: Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Hakika ya Allah Subhanahu wa Ta'ala habadilishi hali waliokuwa nayo watu mpaka wao wabadilishe yaliyokuwemo katika nafsi zao. Allah habadilishi hali waliokuwa nayo watu, hali mbaya. Hali mbaya waliokuwa nayo watu Allah haibadilishi mpaka watu wale wawe ni wenye kubadilisha, wawe tayari kubadilisha yaliyomo katika nafsi zao. Atawatoa katika hali mbaya na kuwaingiza katika hali nzuri. Allah habadilishi neema waliokuwa nayo watu, kuwatoa katika neema na kuwaingiza katika dhiki mpaka wao watakapobadilisha yaliyomo katika nafsi zao, nia nzuri na matendo mazuri wakayabadilisha kuwa matendo mabaya. Allah atazitoa neema kwenda katika hali ya mabalaa, kama anavyosema Jalla Jalaluhu, dhalika bi anna Allaha lam yaku mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Hivyo ni kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuwa ni mwenye kubadilisha, kuiondosha neema yoyote ambayo amewaneemesha watu mpaka wao wabadilishe yaliyokuwemo katika nafsi zao. Aya hii ni msingi katika kuleta mabadiliko. Tunalia kila siku, kwa nini hatubadiliki? Kwa nini hatusongi mbele? Kwa nini hatufanya nini? Msingi mkubwa ni sisi kuzirejea nafsi zetu. Je, kuna kitu gani ambacho kinazuia haya mabadiliko? Kuna kitu gani kinazuia sisi hatupigi hatua, hatuzalishi, hatuleti faida? Tuziangalie nafsi zetu. Kwa sababu gani? Allah hawezi kututoa katika hali tuliyokuwa nayo mpaka sisi tukubali kubadilika. Mabadiliko yote yanakuja endapo sisi tutakuwa ni wakweli katika kutaka kubadilika. Tunataka kubadilika kidhahiri, lakini nafsi zetu hazitaki mabadiliko. Hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wakubali wao kubadilika. Kama tunataka mabadiliko ya kweli, basi tuanze kubadilika sisi kutoka katika dhiki tuliokuwa nazo kwenda katika neema. Tubadilike sisi kwanza na tuweze kuzuia neema tulizokuwa nazo, tusibadilishe haya tuliokuwa nayo mpaka Allah akatupeleka katika mabalaa mengine. Faida tunazozihitaji, maendeleo katika asasi zetu, maendeleo katika malezi na taaluma na kitu chochote, kama tunataka tuyafikie, basi tukubali kubadilika. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru.